Power. Msila power. Power. Amani power. Power. Amani power. Power. Maendeleo power. Power. Maendeleo power. Power. Maendeleo viva. Viva. Biashara viva.
Rais wa chama cha viongozi wa vijana mjini Mombasa, Antigols Ray, amewahimiza vijana kujitokeza kwenye mkutano wa kesho wa vijana utakaofanyika katika ukumbi wa Kajembe eneo la Mikindani, huku lengo la mkutano huo ukiwa ni kujadili masuala yanayoathiri vijana na kupendekezwa kutolewa suluhu za kudumu.
Participants will engage in panel discussions, interactive sessions, networking opportunities, exhibitions aimed at fostering dialogue, building partnerships, and developing actionable strategies for youth empowerment. By actively involving these young people in decision making, the summit demonstrates that youth are not only the leaders of tomorrow, they are change makers of today.
Itakuwa ni mkutano ambapo inaleta vijana pamoja. Tunazingatia mambo endelevu kama vile mambo za kibiashara, mambo za sanaa, mambo za uchumi, mambo za ubunifu, mambo na teknolojia. Kwa hivyo wito wetu ni kuwa kwa serikali ya kaunti kuchukua hili jambo kama jambo lao, maanake kuangalia hali kwa sasa tunavyozungumza, this is a zero budget event that it has no any sponsorship so far in terms of monetary value. So we're just requesting and requesting that how they embrace such kind of summit, because leo ni sisi and wengine pia wakiona pia they also do their own summit, na itakuwa ni summit ya kufanya nini, ya kuendeleza na kutoa zile mahojiano au kutoa zile hoja za kusaidia kaunti, za kusaidia vijana na kusaidia serikali kuu.
Kutokana na changamoto za ajira kwa vijana, mshirika wa vijana Collins Magisho amewataka vijana kuhusishwa katika mipango maalum ya serikali.
Tunataka inclusivity kwamba hizi ajira zimesongea mpaka chini chini na tena mashinani, na sisi tungependa tu county na national government isisitize jamani mambo na inclusivity, maanake that is the only gap ambapo we are having right now.
Youth need to be actively engaged, they need to be collaborated actively, and also they need to be engaged in government programs, both at the county and the national government.
Furthermore, capacity gaps at national, regional and local levels in implementing normative frameworks, the limited capacity of youth networks and organizations to effectively engage with policy processes, amongst others, continue to hinder meaningful youth participation in all spheres of life.
Hivyo basi wametoa wito kwa vijana kutohusishwa na siasa, kuepukana kutumiwa vibaya na wanasiasa wakati wa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027.
Kuna sensitization programs ambazo zitakuwa zinaendelea towards the election period. Hiyo ili inaweza kuwaelimisha vijana ni jinsi gani wasitumike na viongozi ili kuleta tafaruku katika mji wetu.
This is high time kwamba vijana tuamke. Hii mambo ya kuitwa na kupatiwa 500, kupatiwa 300, alafu by the end of the day after one year unakuja kulia tena unasema kwamba government haifanyi kazi. Tuache. This is our time to rise up, it's our time to stand, it's our time to stand for peace, it's our time to stand for the rate of employment.
Youth are engaged is during politics or during the campaign period. And we see that we have only 1 year to the election period. This is now the time that youth will be engaged and they will be driven into tokenism. So you are given a token because you know youth is someone that is hungry at all times. This person is unemployed. So if you offer that person 1,000 for them to do maybe politics or campaigns and etc., and that is not what we call engagement. Engagement, we want full engagement, both in the offices of the youths.
Farida Ali, An-Nisaa TV, Mombasa.
Hii ni An-Nisaa TV.